Hivyo, kwa uwezo nilionao, natangaza rasmi kwamba uchaguzi huu na matokeo yake yote yamefutwa na kwamba kuna haja ya kurudia uchaguzi mwingine. Nitajulishwa tarehe nyingine ya kufanyika uchaguzi mkuu. Asanteni sana.
Mara baada ya kutangazwa kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salim Jecha, mwenyekiti wa zamani, watu mbalimbali wametoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakimkumbuka kwa tukio hilo la kufuta uchaguzi wa Zanzibar. Jecha aliyewahi kuwa mwenyekiti wa ZEC amefariki dunia jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Lugalo tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Umauti umemkuta Jecha akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Wakati wa uhai wake, Jecha jina lake lilipata umaarufu mkubwa sana baada ya kufuta matokeo ya urais ya uchaguzi wa mwaka 2015, suala ambalo lilizua kizungumkuti katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Viongozi mbalimbali wamehudhuria mazishi ya Jecha akiwemo Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na makamu wa rais, makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman na viongozi wengine mbalimbali wastaafu katika visiwa vya Zanzibar na kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi tumepitia katika mitandao ya kijamii ili kuweza kujua watu wana maoni gani ya kusema, na tunakutana na maoni ya Said Khalfan ambaye anasema baada ya kufuta uchaguzi mkuu mwaka 2015, naona Mungu kaamua kumfuta yeye 2023, apumzike mahali anapostahili. Maoni mengine yameandikwa na Ephraim Msami, anasema Mungu aiweke roho yake anapostahili. Na kuna mchangiaji mwingine anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu na msamehe makosa yake. Mchangiaji mwingine amesema kifo hakibatilishwi kama uchaguzi, apumzike kwa amani. Tukiendelea tunamkuta Steve Shemdoe ambaye anasema apumzike sehemu aliyojiandalia. Na huyu naye anaitwa Abubakar Muhammad anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah ailaze mahala pema roho ya marehemu na msamehe makosa yake. Na Tajiri Suleimani yeye anasema apumzike mahali panapostahili, huyu mwamba aliwakafini Wazanzibari ingali bado wapo hai. William Peter anasema mauti ni mlango, kila mja atapita, pumzika kwa amani Jecha Salim Jecha. Na kuna mwingine anaitwa George Edward, yeye anasema ulibadilisha matokeo ya uchaguzi na kufutilia mbali kabisa uchaguzi, tunakumbuka sana, na hapa ndiyo tunajua vingine havibadilishwi. Ashukuriwe Mungu kwa kila jambo. Ni maoni ya George Edward katika ukurasa wa Facebook wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Ndiko maoni haya yalikotolewa na watazamaji mbalimbali baada ya TBC kuweka taarifa ya kifo cha Bwana Jecha. Ni hayo tu kutoka kwenye mitandao, lakini tunakuacha na video ya Rais Mwinyi alipokwenda kwenye eneo la msiba na kushiriki maziko pamoja na kutoa pole.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Nichukue fursa hii kwanza kukupeni pole nyingi kwa msiba uliotukuta. Mwenyezi Mungu akupeni subira, na mwenzetu katangulia na sisi tuko nyuma yake. Tumuombe Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi, na sisi tuliobaki atupe mwisho mwema inshallah. Tumekuja kukupeni mkono wa pole, na baada ya hapa tutakwenda kumstiri mwenzetu, kumzika.
Mwenyezi Mungu ampe furaha ya kudumu ndani ya kaburi lake. Ya Rabbi ya Karimu, ya Rahimu khalaqahu Jecha wa hadaitahu ila al-Islam.
صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتاب في عبادي وادخل جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من.
أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.